Kampeni hii imeanza kutekelezwa 2023 mnamo mwezi Aprili hadi kufikia Oktoba 2023, Mama Samia Legal Aid imefika mikoa mitano ambapo halmashauri 35, kata 397 na vijiji 1046 vimefikiwa katika utekelezaji wa kampeni hii. Katika mikoa hii mitano, jumla ya wananchi 362,000, wanaume 179,874, wanawake 182,615 wamefikiwa kupitia elimu ya kisheria na huduma nyingine nyingi. Kwa hiyo takwimu zinaridhisha. Kwa kuwa kampeni hii pia inashirikisha utatuzi wa migogoro katika ngazi za jamii, jumla ya migogoro 6365 inayohusu masuala ya ardhi, ndoa, mirathi, matunzo ya watoto ilipokelewa, ambapo kati ya migogoro hiyo 488 ilitatuliwa na kuhitimishwa kikamilifu kabisa katika kipindi cha kampeni, na migogoro takriban 5877 inaendelea kushughulikiwa katika mamlaka mbalimbali za kimahakama na kiutawala na wizara kupitia waratibu na wasajili wa mikoa na wilaya. Hapo tunasema kazi inaendelea.
Wanasingida tulianza rasmi kuweka mikakati ya kuipokea kampeni hii, kwani huduma msaada wa kisheria inahitajika sana na ni muhimu kwa wananchi wetu. Aidha, wananchi wetu wamekuwa wakipatiwa msaada wa kisheria katika ofisi ya mkuu wa mkoa pindi inapohitajika. Kupitia dawati la malalamiko tumekuwa tukipokea na kushughulikia malalamiko mbalimbali ikiwemo migogoro ya ardhi, mirathi, ukatili wa kijinsia. Wananchi waliokuwa na changamoto za kisheria tumeweza kuwaunganisha na taasisi nyingine zinazoshughulikia masuala ya kisheria hususan Tanganyika Law Society, mahakama na wakala wa usajili ufilisi wa udhamini RITA kwa msaada zaidi.
Kupitia kampeni hii tumeweza kushuhudia mambo makuu kwetu sisi kama LSF tunayoyaona matatu yametokea, ambayo sisi kwa takriban miaka 12 tumekuwa tukifanya uchechemuzi wa kuhakikisha haya malengo tunayafikia, lakini tumeshuhudia kupitia kampeni hii tumeanza kuyafikia. La kwanza ni ushirikiano kati ya watoa huduma za msaada wa kisheria, yani paralegal, na wadau mbalimbali ikiwemo serikali katika ngazi zote kuanzia serikali za mitaa hadi ngazi za kitaifa katika kutatua changamoto za wananchi. Kupitia kampeni hii katika mikoa ambayo utekelezaji umefanyika, watoa huduma msaada wa kisheria sasa wanakubalika zaidi, wanatambulika na kufanya kazi kwa ushirikiano na serikali katika kutatua migogoro na kutoa elimu kwa wananchi juu ya haki zao kuliko ilivyokuwa awali. Na ushirikiano huu umekuwa na tija, kwani unaweka nguvu za pamoja. Tumeweza kutumia rasilimali za kwa pamoja katika kushughulikia migogoro ya wananchi, na tunaona wasaidizi wa kisheria sasa wameweza hata kupata ofisi katika majengo ya serikali. Kwetu sisi ni hatua kubwa sana katika kufanya huduma hizi kuwa endelevu.
Uzinduzi huu tunaofanya siku hii ya leo, wataalamu wetu wamejipanga kuanza utekelezaji wa kampeni hii katika kila halmashauri, kata, mitaa na vijiji vya mkoa wa Singida.